Shirikisho la soka Afrika CAF leo limetangaza rasmi kuipa adhabu klabu ya Simba Sports ya Tanzania kwa kosa ambalo lilifanya katika mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika hatua robo finali dhidi ya Orlando Pirates pale Afrika Kusini baada ya Simba Sports kuonekana wamewasha moto katika uwanja wa Orlando Stadium kabla mchezo kuanza, tukio ambalo lilihusishwa kwamba na imani za kishirikina. Taarifa iliyotoka katika mitandao mbalimbali leo imeripoti kwamba shirikisho la soka CAF limefikia hatua ya kuipiga faini Simba ya dola 10,000 sawa na shilingi milioni 23.2 za Kitanzania kama sehemu ya adhabu ya kufanya kosa hilo ambalo linatafsirika kama sio la kimichezo na linahusishwa na imani za kishirikina. Simba wamepigwa faini hiyo na kupewa siku 60 za kujifikiria kulipa faini hiyo. Hii inatokana na tukio hilo ambalo kufanya lilikuwa gumzo sana. Pamoja na hayo, CAF leo imetangaza adhabu mbalimbali kuviadhibu vilabu mbalimbali, hiyo ikiwa ni kamati yao nidhamu imefikia hatua hiyo baada ya kupitia ripoti za waamuzi. Lakini kosa la Simba wenyewe liliripotiwa na wenyeji wa uwanja huo Orlando Pirates kwamba wameripoti. Kwa sasa hivi Orlando Pirates wako hatua ya fainali ya michuano hiyo na watacheza dhidi ya RS Berkane ya kule Morocco, na mchezo utachezwa nchini Nigeria siku ya Ijumaa ya Mei 20, 2022. Ino TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo.